Hata kumfungulia mlango hutaki. Kila kija amechelewa ufungui. Kila kija amechelewa ufungui. Kila kija amechelewa mume wako haufungui. Anatafuta kimada. Umeona? Anaoa. Sasa wewe utaanza kulalamika, sasa mimi mume wangu mbona ameniacha? Inakuwaje hivi? Mbona mimi ameniacha? Kumbe makosa ni ya kwako. Kwa nini alikuwa anakuja mume wako saa 2 au saa 3 au saa 4 haufungui mlango? Na unasikia na kugongea kabisa na upo hapo pale sababu leo nabadilisha channel tu ufungui mlango. Ameona aoe. Mawazo ya nini? Ameona aoe. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Sasa tukija katika roho, mume wako ni Mungu. Wewe ni kanisa ambaye ni mke wa Mungu. Umeona? Sasa Mungu anapokuja kufungua, amepania akupe unabii. Labda akupe ni kama likubwa la kushangaza hapa duniani. Akupe ni kama la ajabu la kushangaza. Kila anapokuangalia ndani ya roho yako, anagonga hodi kutoa mafundisho, wewe kwa kivyako. Umeona? Anakupa maelekezo mazuri kupitia mafundisho neno la Mungu, wewe uko kivyako. Hauyasikizi mafundisho yale, ufuati yale maelekezo, unapewa maelekezo lakini maelekezo hayafuati. Kumbe Mungu anapokupa maelekezo yale anakusudi. Anataka kusafisha roho yako, akutolee ule uchafu ulio ndani yako wewe, kisha Mungu aweke makao ndani yako, kusudi lake litimie ambalo amekusudia kwako. Sasa kama umkaribishi Mungu ndani ya roho yako, lazima ataanza kuangalia nani yuko tayari. Anaanza kusoti karama hii, wewe nipeke kwa fulani. Anaanza kutafuta ni nani nimpe karama hii ambayo yuko tayari kupokea mafundisho yangu. Unashangaa imeenda kwa ushindi, imeenda kwa nani? Imeenda, kumbe ingekuja kwako. Inaenda inaingia, inaanza kazi pale pale kumbe ilikuwa ni ya kwako, Mungu alikuandalia. Lakini kila akija kwako kutafuta, anakuta network zako hazishiki. Kila kigonga hodi kwako unagonga hodi na madini ya zamani hapa. Nimeyashikilia. Nagonga hodi kwa kutoa mafundisho. Wewe ufungui. Bado ufahamu wako haujatulia mbele za Mungu. Mungu anapokufuata anataka kutendea jambo fulani, lakini anapokuangalia wewe, yani haupo kabisa. Unafikiria mambo mengine, mafundisho huyakamati. Mfalme akihubiri labda unaweza kumwambia wewe mfalme ni muongo, roho yako inasema huyo ni muongo. Kwa hiyo ina maana unakataa. Kila kitu kinatumwa kwako na Mungu, wewe unakipush, unakirudisha nyuma. Umeona? Haukipokei ndani ya roho yako. Ina maana sasa ile hodi hauipokei. Hodi mwanangu, nakuja mimi Mungu kupitia mafundisho. Wewe umebuna. Hodi mwanangu, nakuja kupitia mafundisho. Hodi mwanangu, nakuja kupitia mafundisho. Nimekuandalia kitu cha somo cha duniani hapa. Nataka niweke jambo kitu kikubwa ndani yako cha kutikisa dunia. Hodi mwanangu. Mungu anasema sasa hapa nimeshindwa. Anatafuta ambaye yuko tayari. Tui. Umeona? Tui ambaye roho yake ameachia. Kile kitu kinaingia mle. Yule mtu anakubali. Anakubali mafundisho, anatetemeka, anayapokea, anakuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Anasema jamani, mafundisho ya leo nimeguswa, nimepokea. Mungu na kesho nakuja. Mungu Baba endelea kusema na mimi. Baba endelea kunifundisha. Baba endelea kunielekeza. Baba endelea. Mungu anataka mtu kama yule. Unashangaa Mungu moja kama direct anaenda anaingia pa bila kujizuia Mungu. Unashangaa ndani ya ule mtu, unashangaa siku zinazozidi kwenda, zinapozidi kwenda siku, unashangaa Mungu analipua kitu cha ajabu ndani yake. Aendelee Mungu chini ya juu. Kwa sababu ya kugongewa hodi na kufungua mlango katika ulimwengu wa roho. Kuna hodi ya kimwili na kuna hodi ya kiroho. Unapoona hodi hizi, hodi ndio kuingia. Pia kuna kubishiwa hodi katika ulimwengu wa nini? Na Mungu. Mafundisho hiyo ni hodi katika ulimwengu wa roho. Mungu anakuita. Anasema na wewe. Anagonga hodi, anabisha hodi. Unaposema karibu na unamkaribisha moja kwa moja Mungu anakaa ndani yako kupitia mafundisho. Anaanza sasa kukubadilisha wewe. Anaanza kutolea maagizo, matabia machafu ya kidunia, ulevi, uzinzi, uasherati, uongo, ujambazi, uchonganishi, ubakaji, madawa ya kulevya, tabia zote za kidunia Mungu, maana umemkaribisha, anaanza kuzitoa ndani yako. Akishaingia ndani yako taratibu, anaanza kutoa. Wewe tunashangaa kiu ya ulevi inatoka, kiu ya uzinzi inatoka, kiu ya kutembea tembea kama vile malango hapo miguuni inatoka, kiu yani kila kitu kibaya Mungu anataka kutoa, anaanza kutoa, anatoa. Akishatoa, anaendelea kutoa, unashangaa tu unaanza kuzirika uungu wa Mungu ndani yako. Unashangaa umesimamishwa na Mungu. Unashangaa umeona maono ya kimungu.
Unashangaa umeona umeona Zumaridi anakuja kusemesha. Unashangaa umeona hiki na hiki, kwa sababu ule uungu umeupokea wa Mungu kupitia mafundisho. Mungu ni neno, Mungu ni roho. Unampokea kupitia maelekezo unayopewa mbele ya madhabahu na kiongozi ambaye ana Mungu ndani, sio kiongozi ambaye ana maandiko ndani. Kiongozi ambaye ana Mungu. Mungu na maandiko ni vitu viwili tofauti. Mungu na maandiko ni vitu vingapi? Ni vitu viwili tofauti. Amen. Mungu kama Mungu yeye sio maandiko. Maandiko hata mlevi anayajua. Maandiko hata mchawi anaweza kusomea Biblia amesimama hivi bila kuiangalia na ni mchawi. Anakusomea kabisa, soma kitabu cha Wakorinto ngapi ngapi, anasimama inasema hivi, anaanza kuiongea ipo kichwani na ni mchawi. Mlevi wa kilabuni ashinde vilabuni, Biblia anaijua, maandiko yote anayajua. Kwa Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu, Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu, unapomsikiliza Mungu ndani ya kiongozi aliyemweka na akasema naye, hapo unakuwa unasema na Mungu lakini umuoni, ila anasema na Mungu akiwa ndani ya kiongozi. Umenielewa? Akiwa ndani ya nani? Akiwa ndani ya kiongozi anasema na wewe Mungu. Maana yeye Mungu ni roho, anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu, anaanza kusema na wewe. Tofautisha maandiko. Kuna mtumishi anaweza kuona maandiko yamejaa mengi, lakini hamna msaada wote. Haina msaada wote na maandiko. Amina. Maandiko sio Mungu. Maandiko ni historia ya watumishi waliomaliza nini? Kazi. Kwa hiyo maandiko hayo anaweza taka ya maki, maandiko si kama gazeti. Anaweza taka hata mwevu akayanakili akaya tu mitaani. Na Mathayo ngapi ngapi inasema huko anatembea na kula, si nani? Anafanya maajabu yote, anatembea kwenye manani? Kwenye majalala. Anasema mambo ya Mathayo. Tumeyashuhudia leo hapa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Tumeyashuhudia leo hapa mtu anatembea anasema, unajua Yesu msalabani, unajua alikomelewa. Tumeyashuhudia hapa pale. Tumeyashuhudia hapa leo kwa umeona. Mathayo ni mume wangu, tumeyaona hapa leo. Hata wa mbinguni yoyo ni mume wangu mimi. Yesu Kristo. Yesu Kristo acha. Aje hapa nioe. Aje anioe. Unaona? Tumeyaona hapa kwa macho yetu hapa leo. Nadhani watu ndio kuwepo hapa wameshuhudia nyinyi wenyewe. Kitu nashukuru Mungu, ufahamu Mungu ameutulizwa. Amen. Atukuze mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Amen. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Amen. Kwa kumbe maandiko kama maandiko hayamsaidii mtu. Kinachomsaidia mwanadamu ni mtumishi ambaye amekabidhiwa mamlaka na Mungu, mwenye mamlaka ndani. Ile mamlaka iliyomo ndani ya mtumishi inakuja na kusaidia wewe, sio maandiko. Yale maandiko ni kama magazeti. Na ndio maana wanadamu wanasema kwamba wanasema maandiko kwenye Biblia. Si kuna kipengele ambacho kimeandikwa habari ya aulai mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima nini ndani yake. Hasa mwili, ina maana mwili kwa tafasiri ni neno. Hasa neno wenyewe wanakimbia kwenye maandiko. Hasa mbona watu wameula sana mwili hakuna kitu. Kuna watu ambao wamejifunza Biblia nzima wanaijua. Maandiko yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wanaijua. Lakini huyo ndio wa kwanza kuwa na magonjwa. Huyo ndio wa kwanza kulogwa. Huyo ndio wa kwanza kutolewa hata nje. Huyo ndio wa kwanza kufungwa uchumi. Huyo ndio wa kwanza, wakati Biblia nzima ipo kichwani.
Amina baba.
Au unasema uongo? Biblia yote kabisa, maandiko, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo anakijua, lakini analogwaje? Kama kweli maandiko yangekuwa na nguvu ya Mungu. Umeona? Maandiko yangekuwa na nguvu ya Mungu, watu wanaijua sana Biblia. Maandiko anajua, mtu anaweza katembea naongea na kuambia Luka ngapi ngapi, ngapi ngapi ngapi, inasema hivi. Yaani bila kuangalia popote. Lakini kwa nini shetani anamgusaje kama maandiko yale yana moto wa Mungu? Yo mtu ambaye anajua maandiko anaguswaje na shetani? Shetani anamgusaje sasa? Na anaingiliwaje na mchawi ndani wakati Biblia anayo kichwani na Biblia anayo chini? Biblia anayo ndani na nyingine ipo kwenye kichwa ameikalili. Na mchawi anaingia. Kama maandiko yalikuwa na moto, Watu wasingevamiwa na wachawi ndani ya nyumba zao. Wasingevamiwa. Yale maandiko hayana moto wowote wa Mungu. Yale maandiko ni historia ya watumishi wa Mungu waliomaliza nini? Kazi. Wale ni watumishi wa Mungu kabisa, ambao Mungu aliweka makao ndani nini yao. Ile ni historia yao. Kwa ile historia haina nguvu ya Mungu. Pangekuwa na nguvu ya Mungu ndani ya maandiko, mchawi angepenyea wapi? Watu wanalogwa, analogwa mpaka anakuwa mwehu, na wakati Biblia anaijua yote. Biblia nzima anaijua ipo kichwani, na analogwa na kichwa hicho cho kijalogwa mpaka anakuwa mwehu, na wakati kwenye kichwa chake kuna maandiko yamejaa. Kama maandiko yangekuwa na nguvu ya Mungu, yule asingelogwa, angelogea wapi? Na maana ile maandiko si yangemsaidia? Angelogea wapi? Watu wanafungwa na Biblia wanazo ndani na maandiko wanayo vichwani, lakini bado shetani anaenda kuwafunga. Anawafungaje sasa? Yale maandiko kama maandiko hayana moto. Mwenye moto ni mtumishi ambaye amekabidhiwa mamlaka ya Mungu kutoka mbinguni. Ya maneno kiasikiza ya mtumishi aliyetokewa na Mungu, ambaye ana Mungu ndani, maneno yake yana moto. Maneno yake yana moto. Na yale maneno akiyaongea, akishamaliza kuyaongea, akija kayaandika au yakaandikwa pembeni, yale yalikuwa ni maandishi hayana moto yale. Yale yenye moto ni yale yanayotoka katika kinywa, maana Mungu amejifinyanga ndani ya roho ya mtumishi wake. Kwa hiyo yale yanayokuwa anayaongea yanatoka rohoni. Yanatoka rohoni, yanasaidia wanadamu. Yanafungua moto unatoka, watu wanamuona Mungu. Lakini akishaandikwa inakuwa historia, haina moto wowote ule, maana ni historia. Atukuzwe Mfalme ZumariDi, atukuzwe Mungu chini ya jua. Sasa wanadamu mpaka leo hiyo, watumishi wa Mungu, mpaka leo hivi ninavyoongea, wanamkaribisha Mungu ndani yao kupitia maandiko. Na ndio maana Mungu sasa hawawezi kumuona. Wanamkaribisha Mungu ndani yao kupitia maandiko. Mtu anajibidiisha mno kusoma Biblia, anajibidiisha kusoma Biblia kama nini? Lakini anaweza kuwa anasoma Biblia hapa na mchawi kamwangalia hivi, na Biblia anayo hapa na mchawi yuko hapa na mchoma macho hivi. Umeona? Wanamtafuta Mungu kupitia nini? Maandiko. Sasa mbona wanachezewa, wanalogwa? Mbona wanalalia mpaka Biblia? Wanaweka katika mito yao. Lakini mbona shetani bado anawavamia? Mbona watu wanafanya Biblia ni silaha, lakini mbona mchawi anaingia? Mbona anatembea mchawi kwenye nyumba yako na Biblia unayo ndani kama ni silaha? Kama ni silaha, kwani simpige ndio juu? Kama Biblia ni silaha, mbona ipo katika ufahamu wako na unalogwa? Tunatakiwa wanadamu tupate kufunguka. Mungu anaweka makao ndani ya mwanadamu, sio ndani ya kitabu. Sio ndani ya kitabu. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Alikaa ndani ya Ibrahimu, hakukaa ndani ya kitabu. Mungu alikaa ndani ya Yesu Kristo, hakukaa ndani ya kitabu. Mungu alikaa ndani ya Daudi, mfalme Daudi, hakukaa ndani ya kitabu. Mungu alikaa ndani ya Musa, hakukaa ndani ya kitabu. Na ndio maana Mungu alimwambia Musa baada ya wana wa Israeli walivyomchosha wana wa Israeli, baada ya kumchosha wana wa Israeli, Mungu akamwambia Musa, jigawe ndani sehemu ya roho yako, uchague wazee 70. Yaani uchague watu ambao wameshakomaa kiimani, uwachague wapeleke hemani. Umeona? Watu ambao wameshakuwa kiimani, sio wazee kabisa kikongo, waliokuwa kiroho, waliopokea imani ndani ya roho zao, imani yao wakaiamini, ambao najua hawa wana uwezo mimi Musa nikiingia ndani yao. Wachague 70 wapeleke hemani. Kisha mwewe Musa ujigawe ndani yao, roho yako ijigawe. Kwa nini Mungu akusema maandiko yako yajigawe? Kwa nini Mungu akusema hivi kama maandiko yako sasa Musa yajigawe ingie ndani yao? Mungu alisema roho yako mimi Mungu jigawe ingie ndani nini? Ndani yao. Kisha wale wana wa Israeli sasa waombe lolote, mimi Mungu tutawatendea. Umeona? Nitawatendea nikiwa nimekaa ndani ya wale wazee 70. Umeona?
Ukiwa wewe Musa umejigawa roho yako, umeweka ndani ya roho za 70, kisha hao wengine hawa sasa wanachokidai mimi Mungu niwabariki. Kwani Mungu akusema kwa kwamba sasa maandiko ya Ibrahimu maana alikuwepo, maandiko ya Ibrahimu yajigae ingie ndani yao, alisema roho yako ingie ndani yao,
Amina Baba.
kisha wana wa Israeli waje waombe wanachokitaka. Umeona? Kwa Mungu hakai ndani ya kitabu. Napenda kuambia ndugu wa Tanzania, napenda kuambia watu wote dunia nzima, pamoja na dunia nzima na Tanzania kwa ujumla, na wale mnaotukana wote naongea na nyinyi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mungu hata siku moja hawezi akakaa ndani ya kitabu. Mungu ndio maana watu wanasali kwenye vitabu vyao mpaka anasali lakini bado anamchawi anamvamia usiku huo huo. Na maombi yake yote ameelekezea. Huwezi kuomba maombi ya kitabu hivi. Si baba, si hivi na hivi na hivi baba, hivi na hivi. Unaangalia Mungu ni roho. Huwezi kuomba maombi ya kwenye kitabu hivi na ukamwona Mungu. Mungu ni roho. Maombi yatakiwa yatoke ndani ya roho yako wewe, sio ndani ya kitabu.
Amina Baba.
Maombi yatakiwa yatoke ndani ya nini? Ya roho yako. Kio umeitakasa, umeisafisha, umejitakasa kabisa, umetoa dhambi zako zote, umekuwa safi mbele za Mungu. Kisha ndipo unapiga magoti na muendea Mungu wako. Roho yako sio kuangalia kufanya hivi, si ilikuwa hivi na hivi, hivi. Je, kama unachokitaka kimo kwenye kitabu? Wewe unataka ndoa yako iwe na amani, unaangalia kwenye kitabu cha sala za kulala. Unayoyataka wewe, unayoyataka sio yote kutoka kwenye kitabu. Unayoyataka yamo kwenye kitabu. Kwa hiyo unachukua kitabu unaanza kuomba kitu ambacho hukitaki. Utajibiaje na Mungu? Maombi yanatoka ndani ya roho ya mwanadamu huku. Mungu ni roho, haangalii mwili. Ukishaanza kwa maombi ya kitabu umeshaingia mwilini hapo. Tayari umeenda mwilini. Mungu hawezi kuangalia maana upo mwilini. Unaangalia baba sina na nini, baba sina nini. Baba wapo tayari upo katika mwili. Mungu ndio anatakiwa utulize ufahamu wako, usame, utamke, uanze kuomba yale unayoyataka mbele za Mungu ukiwa umetulia katika roho. Sio unaomba hivi kimwili, ina maana sasa ufumbe hata macho sasa. Kwa hiyo unaomba unaangalia hivi. Unaangalia hata macho ufumbi, hautulizi ufahamu, hata Mungu akitaka kusema nataka kusemaje na wewe uko macho.
Amina Baba.
Au unasema uongo watumishi wa Mungu?
Amina Baba.
Mungu atasemaje na wewe uko macho? Unaangalia maandishi. Haya, Mungu atakaje sasa katika roho aseme na wewe? Wewe uko mwilini. Sasa atasemaje na wewe wakati uko mwilini? Maana hivi ni mwili. Si nini nini nini, si nini nini, si nini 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 mwili. Sasa Mungu ataka kabla kuonyesha hapa kuna wachawi. Ataka aje akupe macho, wewe umekaza huko mwili. Atakufunuliaje? Maana Mungu anakuja katika ulimwengu wa roho kuonyesha wewe. Lakini ukiwa umetuliza akili hivi, unaomba, umetuliza fahamu zako, unatamka unayotamka, unavunja nguvu za giza, unasambaza, tulia. Mungu anakuja katika na kufunulia. Anakuwekea, anakupa macho kiropa, anakufunulia. Hebu angalia kinachoendelea, angalia jirani yako mchawi, angalia, unaanza kuona katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Amen. Mungu hayumo ndani ya kitabu. Mimi nakataa kabisa watumishi wa Mungu wa Tanzania wote pamoja na dunia nzima. Mungu hakai ndani ya kitabu. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu, na shetani pia hakai ndani ya kitabu, anakaa ndani ya mwanadamu. Zile ni falme mbili, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza makao yake ni kwa mwanadamu, ufalme pia wa nuru makao yake ni kwa mwanadamu.
Amina Baba.
Mchawi ana ufalme wa giza ndani yake.
Amina Baba.
Mtumishi wa Mungu aliyetokewa na Mungu ana ufalme wa Mungu ndani yake. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Amen. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Amen. Mungu akae kwenye kitabu, mimi nagoma. Mungu, na ndio maana kwa Musa Mungu alimwambia nenda kaongoze wana wa Israeli, mimi Mungu Nitakaa katika kinywa chako. Hakumwambia Musa kwamba mimi Mungu ndakufunda. Mimi Mungu hakumwambia Musa kwamba utaangalizia aliyotenda Ibrahimu. Mungu hakumwambia Musa hivi kwamba utaangalia maandiko ya Ibrahimu, maana Musa alimkuta Ibrahimu katika utendaji wa kazi. Mungu alimwambia Musa, nitaweka maneno yangu kinywani mwako, utaenda kuokoa wana Israeli, usiogope. Musa aliogopa, na mimi ni bubu, mbona siwezi? Mungu akamwambia, nani aliyemfanya mwanadamu kuwa kiziwi? Aliyemfanya mwanadamu kuwa bubu nani? Ni wewe Mungu. Basi mimi Mungu nitaweka maneno yangu kinywani mwako, nitaenda kusema mimi. Umeona ndani yako. Hasa leo watu yanaosema ni maandiko, sio Mungu ndani ya wanadamu. Tukienda tena kwa Yeremia. Naomba Biblia hapa. Tuende na Biblia maana mitandao unasema mbona hashiki Biblia? Nipe Biblia. Niletee Biblia tusome. So, una Biblia mtumishi wa Mungu? Una Biblia wewe? Nenda. Huyu anakuenda kuna Biblia. Nenda, nenda. Atukuzwe mfalme ZumariDi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Mungu anasema yeye Mungu anatakiwa aongee ndani ya yule aliyempa kibali, aliyemuidhinisha kuwatawala wanadamu. Kwa hiyo anasema ndani, anasema ndani. Atukuzwe mfalme ZumariDi. Hebu njoo mtumishi wa Mungu nisomee. Mimi sipendi sana kushika hii, lakini ngoja nishike. Sababu mimi hii hainihusu. Hebu cha Yeremia. Yeremia 1 kwanza. Sasa hebu sikia sasa hapa. Yeremia aliambiwa na Mungu kwamba utasoma Biblia maandiko au Mungu atakaa ndani yake. Hebu sogea.
Nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Amina.
Yeremia 1 mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Mungu lilimuitia Yeremia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Unaona?
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema,
Ndipo aliposema, Bwana Mungu,
ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema,
mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto mdogo, siwezi.
maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia,
Mungu akamwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto,
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake.
utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma. Unaona, atatumwa yeye na Mungu, sio kuangalia kwenye kitabu, kutumwa na Mungu. Eleweni watumishi wa Mungu, sio kuangalia hapa, kutumwa na Mungu. Yeremia kipindi Mungu anamsemesha haya, walikuwa watumishi wengi wameshakuja duniani, wameshafanya kazi, sio pale kwa yeye ndio wa kwanza. Kwa hiyo angeangalizia kule kwa wale, mbona Mungu anasema nitakwambia mimi, nitakuwa kutuma mimi. Endelea.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe,
Usiogope kwa sababu yao majangili yuko nje. Mimi niko pamoja nawe, na mimi ZumariDi siogope kwa ajili ya hao.
asema Bwana.
Asema Bwana
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Mungu akamgusa kinywa chake katika roho. Na maana haya mambo alikuwa anaona katika usingizi, amelala. Mungu akamtokea akaanza kusema naye kwa njia ya sauti, akaguswa. Endelea.
Bwana akaniambia, tazama,
Mungu akamwambia Yeremia, tazama sasa nimeweka maneno yangu kinywani mwako.
nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Nimekuweka leo juu ya mataifa Yeremia, na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda ufalme wa Mungu ndani ya roho za wanadamu.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Mabaliza mtumishi. Atukuzwe mfalme kaa hapa. Umeona sasa jinsi Mungu alivyomtokea huyu. Kwa hiyo huyu sio kwamba aliambiwa sasa kwamba utaangalizia matendo ya watumishi waliomaliza kazi, bali alitokewa na Mungu yeye kama yeye, akaambiwa nilikujua kabla bado hujazaliwa.
Nimekuweka kuwa nabii. Na Mungu alimjua Yeremia kabla hajatoka tumboni. Alijua huyu anayezaliwa ni mtumishi wangu. Umeona? Usiogope hao. Unaona, akamgusa kwenye kinywa chake katika ulimwengu wa roho, akaweka maneno Mungu. Kwa hiyo ina maana Yeremia hakuhubiri mambo ya Ibrahimu, hakuhubiri mambo juu ya Ayubu, hakuhubiri mambo ya Isaya, hakuhubiri mambo ya nani, bali alihubiri mambo yake ambayo Mungu amemwekea. Kwa hiyo alipokuwa anahubiri Yeremia, alikuwa anahubiri Mungu ndani ya nani? Ya Yeremia, kwa na damu, msaada wao.
Akiwa hai.
Sasa Mungu amekaa kwenye kitabu. Tunakwenda pale, amekaa kwenye kitabu Mungu. Hajakaa kwenye kitabu. Sasa nisema sasa mimi leo nianze kuyakomalia mambo ya Yeremia. Hayo Yeremia ndio alisema na Mungu, sio mimi. Umeona? Yeremia ndio alisema na Mungu hapo. Kwa kama alisema Mungu Yeremia, maana alitenda kazi akiwa na Mungu. Maana Mungu alimtokea na akamwambia, nilikujua tangu ukiwa mtoto mdogo, tangu hujazaliwa mimi nilikujua. Umeona? Nitasema mimi ndani yako, nitaweka maneno yangu kinywani mwako. Na Mungu kweli akamgusa kwenye kinywa tayari maneno ya Mungu akaingia ndani ya Yeremia. Akaanza kuhubiri. Kwa hiyo Yeremia hakuangalia kwenye kitabu, bali Mungu ndiye aliongea ndani ya nani? Ya Yeremia. Iweje leo sisi sasa tunaangalia hiki? Kwa hiyo maana sisi hatuna uwezo wa kusema na Mungu. Kizazi hiki tulicho nacho leo. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mungu akae, nakataa tena. Mungu akae ndani ya kitabu. Hiyo ni historia ya Yeremia. Leo tunakumbushia hapa. Ni historia ambayo haina nguvu ya Mungu hii. Hapa hata pepo kimwekee pepo toka. Mama samahani nakujaribia. Pepo toka, pepo toka. Pepo anaweza katika Biblia kaichana na isimzuru. Anaweza pepo kafanya chochote kile kwenye Biblia hii na kabaki kukaa ndani. Maana hii imeshakuwa historia ya watumishi waliomaliza nini? Kazi. Na Mungu hawezi kukaa kwenye historia. Haya ni maandiko. Atukuzwe Mfalme. Hii ni ramani ambayo imeletwa na wazungu. Wala sio Mungu aliyeandika haya. Kitabu hiki wazungu ndio walioandika kutuletea ramani ya watumishi waliomaliza nini? Kazi. Lakini kumbe na sisi tuna uwezo Mungu kusema na sisi, na sisi tukaandika ya kwetu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Sasa Yeremia aliambiwa kama utaangalia kwenye kitabu cha Ibrahimu.
Hapana.
Si hapo Yeremia. Mungu alisema naye yeye kama yeye. Hakusema Mungu alisema naye kama yeye. Sio kwamba Yeremia labda alipoanza kuhubiri akaanza kuangalia kitabu cha Ibrahimu kimesemaje ndio anakuja na kuhubiri. Kitabu cha nani kimesemaje anakuja na kuhubiri. Kitabu cha nani kimesemaje anakuja kuhubiri. Maana sasa yeye anakuwa hajapewa kitu. Unaangalia kwa wenzako unakuja unaleta. Mungu hakai kwenye kitabu humo. Na ndio maana waganga wanavyo vitabu hivi.
Amina Baba.
Wachawi wanavyo vitabu hivi na majumbani mwao wachawi. Ungekuwa ni moto huu wasingekaa wachawi, wasingekaa na Biblia. Watumishi wa Mungu nakataa. Mungu hakai ndani ya Biblia. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu aliyemteua, anaweka makao ndani ya mwanadamu. Atukuzwe Mfalme. Sasa unakuta mtu anaomba kwenye vifungu vya Biblia. Babu nifanye hivi, baba, babu nifanye hivi, baba, babu nifanye hivi Daudi, babu nifanye baba Daudi, baba. Yaani anaona. Hii, ukikutana mtu anaomba kupitia maandiko utacheka. Yaani ana maandiko, babu nifanye hivi, babu nifanye hivi, babu nifanye. Omba ya kwako, achana hayo maandiko. Omba ya kwako, ukianza kuongea kwenye maandiko bado umeingia kwenye mwili. Omba ya kwako wewe kama wewe mna Mungu wako. Kikubwa ni kutuliza ufahamu mbele za Mungu na kujitakasa, dhambi zako zote uzitue. Mizigo yako yote ambayo unajua ni mizigo itue. Mizigo ukishaitua ukajitakasa kwa safi kabisa, unajiamini uko safi, peleka hoja zako. Na kama kuna mtu ambaye amekukosea, msamehe. Roho yako isiwe na kikwazo, maana Mungu anaangalia roho. Roho yako isiwe na kikwazo chochote unapoenda mbele za Mungu. Mungu atakusikia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu hadi chini ya juu. Sasa watu tangu wameanza kuomba kwenye maandiko wamepata nini? Wanafunga na kuomba, wanapata Madonda ya tumbo, wanapata na magonjwa, wanapanda milimani, lakini Mungu hawatokei. Mungu hasemi nao, sauti ya Mungu hawasikii, mama kubwa hawayaoni. Kwa sababu wanakwenda kinyume na Mungu, watamuonaje? Unakuta mtu anajitabisha paka na konda kwa kumtafuta Mungu, mpaka mwili wake wote unaisha kwa kumtafuta Mungu. Lakini hebu muulize, ulishamuona Mungu? Anakwambia sijawahi. Ushasikia sauti ya Mungu inakusemesha? Anakwambia sijawahi. Maono ushawahi kuona? Ndoto ushawahi kuota? Naota ndoto za majoka. Unaona? Na amejitabisha, ameacha kula chakula, amekonda, ameenda mpaka milimani, lakini hajawahi kumuona Mungu. Kusikia sauti ya Mungu, hata malaika kumtokea, hajawahi kutokea na malaika, wala nini, hajawahi wala kitu, hajawahi yani hakuna. Kwa sababu anaenda kinyume na Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Sasa hapa Yeremia hiyo iko wazi. Yeremia aliambiwa, mimi nilikujua tangu ukiwa mtoto mdogo, nikakutakasa ukiwa tumboni, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Usiwaogope hao. Maana Mungu alijua kuna watu watamuinukia ambao wanajifanya wanamjua Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Alijua kama kuna watu ambao mimi Mungu simo ndani yao, watakuinukia wewe. Kwa usiwaogope hao. Mimi Mungu utakuwa ndani yako, nitasema ndani yako mimi. Maana huyu Yeremia aliwakuta watu wanamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Yakobo ndani humo. Maana alikuwa huko kwa Isaka. Kwa hiyo alikuta watumishi wengi ambao wameshapita. Umeona? Kwa hiyo sasa Mungu baada ya kumuinua yeye huyu akaanza kuogopa, haya mtu itanielewa. Mungu akamwambia usiwaogope hao. Umeona? Mungu kwa nini alimwambia, alimjenga hivi? Alimjenga kwa sababu alijua vita itakuwepo. Lazima atainukiwa na watu wasiojua kweli ya Mungu. Wataangaliza kama ni mpotezaji, kumbe ni kweli ya Mungu anaisema. Ni kama leo watu wanamwelekea Zumaridi, wanamsema wengine, wanamsema vibaya, huyu mama muongo kwenye mtandao humo anapoteza watu, huyu mama muongo kabisa, jamani shetani katuijilia, jamani tushitukeni, jamani huyu ni shetani sio mwanadamu, jamani muangalie mambo gani haya. Ni kweli mambo ambayo mwanadamu je kuyaona lazima ushangae. Na mimi siogopi, sishangai. Sishangai kwa sababu ya mambo yanayotokea mahali hapa hawajawahi kuona kwenye macho yao. Kwa hiyo usiwashangae na warehemu bure, kwa sababu hawaelewi. Hawaelewi kwa nini Mungu alimwambia Yeremia kwamba usiogope hao. Kwa sababu alijua atainukiwa. Na mimi leo Zumaridi, Mungu ananiambia usiogope hao. Kaza mwendo, songa mbele, usiogope. Hata kama ungetukana mpaka matusi ya nguoni yaoge, hata kama ungeambiwa mambo machafu, kubaliana nayo. Hauna kutukana, hawajajua kweli yangu mimi Mungu. Hawajajua. Na hicho akijua watalia, watambaje magoti, maana sasa hivi hawajaelewa. Atukuze mfalme. Amen. Atukuze mfalme Zumaridi. Hata mimi siogopi watu wanainuka juu, wanaosema sio mama muongo, mama atapeli watu, eti mwanamke gani anaitwa mfalme? Ushawahi kuona wapi mfalme? Mfalme ni Mungu. Mungu kama yuko ndani yangu, nataka niitwe nani sasa? Mungu yuko ndani yangu ambaye ni mfalme. Kwa nini niitwe mama wakati mfalme umo ndani yangu? Ufalme umo ndani yangu. Ufalme uko ndani yangu, ninaugawa. Si ndio mtumishi wa Mungu? Ufalme umo ndani yangu. Si ndio watumishi wametulia hapa? Huo ni ufalme wa Zumaridi. Amina. Ni ufalme. Unaona Mungu hapo mkamata ametulia tuli mpaka anacheka. Huo ni ufalme. Umeweka makoma mkamata, tulia. Umefika kwenye hema. Ufalme huo ni ufalme unakaa ndani ya mwanadamu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Hawajajua. Wakija kutambua hakika watashangaa. Mungu hakai kwenye, narudia tena, hakai Mungu kwenye kitabu. Unakuta mtu labda ana kitabu ka sala. Na watu wanajua watu kwa tapeli pesa, anaunda mavitabu, anapanga, anaunda, anachapisha, anauza. Anazidi kumtajirisha. Anachapa kitabu cha sala. Kitabu cha sala. Yaani kitabu mimi nichapishe kitabu cha sala hapa.
Kitabu cha sala sasa inatoka ndani ya roho ya mtu. Mungu ni roho. Mungu hakai ndani ya kitabu. Kitabu cha sala, mkuja watu ndani ya majumba yao wamejaza vitabu. Kabati imejaa vitabu vya sala, kitabu cha nini, kitabu cha saa za usiku, cha asubuhi, cha saa ngapi. Je, kama unataka kitu ambacho hakimo humo. Kitabu cha sala inatoka ndani ya mwanadamu akiwa ametuliza ufahamu, akili yake imetulia, ameshatubu dhambi zake zote, ameshatoa, kisha ndipo anapeleka sala mbele za Mungu. Watu wameshapatia hapo biashara. Nasikia kuna mtu mwingine amenunua ndege mbili tena. Amefikisha hizi Dar es Salaam hapo. Kafikisha ndege tatu. Unaona? Unaona kama ni nani? Hata sehemu ya kuabudia hana watu wana hapo. Yaani watu wanapigwa jua kwenye viwanja tu. Yaani anazidisha watu wanapigwa jua kwenye uwanja, mvua inawaishia, jua inawaishia. Sasa hivi ameshusha ndege hizi za abiria. Niambie sasa. Na ya kwake helikopta imefika ngapi? 3. Sasa hebu angalia. Huo ujanja ujanja hivyo hivyo. Jamani, Mungu ni roho. Mungu hawezi akakaa ndani ya kitabu. Kitabu ni historia tu, unaweza kutunga hata wewe historia yako basi. Hiyo ni historia. Mungu hawezi kukaa kwenye kitabu. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Mungu anakaa ndani ya mtu. Kama Mungu angekuwa anakaa ndani ya kitabu, yani hii Biblia, watu wangeenda Biblia tu wakisingesali sasa. Wakapata Mungu ni Biblia. Wasingeenda makanisani. Kama Mungu angekuwa anakaa humu, nguvu ya Mungu iko mle, wangeendaje kanisani? Ananunua Biblia, anasoma Biblia, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yake, anapata msaada. Asingesubutu kwenda kutoa sadaka kanisani huko. Mamichango haya, mamichango asingeenda. Angekuwa anajua Mungu yuko ndani ya nyumba yangu. Lakini kwa nini wanaenda kanisani na vitabu wanavyo? Mungu hakai ndani ya kitabu, na wala shetani hakai ndani ya kitabu. Shetani ni roho, anakaa ndani ya mwanadamu, anatulia. Umeona, anaanza kuwafunga sasa. Anatumia tekniki ya kuwafunga. Anatumikia, anatafuta mbinu ya kuwakamata, anaanza kuwaroga, anaanza kuwafunga, anaanza kuwafunga, anaanza kukamata maisha yenu, anawafunga. Mungu anakuja ndani ya mwanadamu, anaanza kuwafungua, anaanza kuwafungua, anaanza kuwafungua akiwa ndani ya nani? Ya mwanadamu, anaanza kuwatolea mavifungo yote ambayo mmefungwa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya juu. Apewe sifa mfalme. Unakuta watu wanafunga, wanafunga, lakini ndani ya roho zao wachafu. Mungu anaangalia roho, haangalii kuacha chako chakula. Anatazama roho yako, je, safi? Unaweza kufunga kuomba, lakini ndani ya roho yako wewe ni mchafu. Umembeba jirani yako, hautaki kumsamehe, mume wako umembeba, rafiki yako umembeba, wewe mwenyewe tapeli, mambo mengi unayafanya, yani hawezi hata siku moja Mungu kumuona. Utafunga sana kuomba, lakini utukufu wa Mungu kwako hautauona, wala hautaona mwanga wowote kupitia kufunga kwako na kuomba. Hautaona mwanga, maana Mungu anaangalia kifungo cha rohoni. Kufunga katika roho, Mungu anaangalia. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa watumishi wa Mungu, sisi mali hapa, Mungu anagonga hodi ndani yetu kupitia mafundisho. Anagonga hodi ndani yetu kupitia jinsi anavyotuelekeza. Unaona? Anapogonga hodi Mungu ndani yetu, ndipo sisi tunapata mwanga. Tunaposema karibu ndani ya roho zetu, tunakaribisha utukufu wa Mungu ndani yetu. Tunapokaribisha utukufu wa Mungu ndani yetu, tunamuona Mungu. Atukuzwe mfalme. Tunaanza kumuona Mungu akitubadilisha kwa sababu tumemkaribisha. Kama hatujamkaribisha, maana Mungu anakutafutia mtumishi ambaye atakuongoza. Kupitia yeye wewe unafunguliwa. Kupitia yeye unamuona Mungu. Kupitia yeye unaona utukufu wa Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mtumishi anakuwa ni kiongozi wa kutuongoza sisi tumuone nani? Mungu. Uongozi wako kwa wapi? Uongozi wake anapokuwa anatuelekeza mafundisho, anapokuwa anatuambia, anatuelekeza maelekezo mazuri ya kiroho, tunamuona Mungu kupitia maelekezo ambayo Mungu anatupa ndani ya kiongozi.
Soma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Atukuzwe mfalme. Tazama mimi ninamtuma malaika aende mbele zako. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele zako. Malaika ni mtumishi. Sio malaika atoke mbinguni aanze kutangulia wewe. Malaika ni mtumishi wa Mungu ambaye ana roho wa Mungu, anayetoka juu mbinguni na kisha anamuingia anaanza kuongoza. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele zako ili
Jitunzeni mbele yake,
afanyeje?
mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Ili akulinde. Malaika ni mtumishi, anakulinda kupitia kufundisha. Anapokupa maelekezo ya kimungu yule mtumishi wa Mungu, ina maana hapo katika ulimwengu wa roho anakulinda mpaka inafikia hatua na kufikisha katika sehemu ambayo Mungu amekutengeneza kuanzia duniani mpaka mbinguni. Anakupa mwanga, anakupa maelekezo, anakulinda. Unapokosea, unapofanya tena dhambi, anakurudia. Hapo anakulinda. Unapoenda kinyume na Mungu, anakurudia. Kuna kukubali kurudiwa, kuna kukataa kurudiwa. Kwa mpaka ukikubali kurudiwa na ukanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, mpaka atakufikisha pale ambapo Mungu amekuandalia baraka zako za duniani na mpaka baraka zako za wapi? Za juu katika ufalme.
Jitunzeni mbele yake,
Jitunzeni mbele ya yule malaika, jitunzeni mbele ya yule mtumishi ambaye yuko mbele yenu, maana Mungu amewapa huyo awafikishe katika ufalme wa Mungu, awafikishe katika mafanikio yenu ya duniani, awafikishe katika uzima. Wewe ni mgonjwa, kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu atakufikisha kwenye uzima wako. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atakufikisha kwenye mafanikio yaliyo yamefungwa, maana ndani yake kuna malaika, kuna roho wa Mungu ameweka makao ndani yake yenye kusaidia wewe. Kwa jitunzeni mbele yake, msikilizeni anachokuwa nakiongea, maana Mungu yumo ndani nini yake. Endelea.
muisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani,
Msikilizeni sauti yake, wala msimtie kisilani.
maana hata wasamehe makosa yenu,
Maana ina maana mkiendelea kumtia kisilani atafikia hatua hata wasamehe. Sasa kwa nini asiwasamehe wakati ni nani? Inakuwaje asiwasamehe?
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Subiri kwanza. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwamba maana hata kwa nini asiwasamehe? Ina maana atafikia mpaka hatua anachoka hata kuonya. Hata ameshakuonya mara nyingi nyingi, mara nyingi nyingi, mara nyingi nyingi ugeuki. Nafikia mpaka hatua neema ya kuonya inaisha. Unaangaliwa, unaachwa kama jinsi ulivyo, unaacha kusamehewa. Maana ndani yake kuna roho ya Mungu. Kwa hiyo yeye ndiye anayekusamehe. Maana ndani yake ana roho. Atukuzwe mfalme. Na huyo roho ndiye anayekusamehe wewe aliyemo ndani yake. Endelea mtumishi wa Mungu.
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli
Ukisikiliza maelekezo anayokupa
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
na kuyatenda yote ninenayo mimi Mungu. Sasa ukisikiliza sauti yake kweli, malaika ambayo nimeweka mbele yako, na kuyatenda yote ninenayo, ina maana ni Mungu ndani ya yule kiongozi, na kuyatenda yote ninenayo mimi, ina maana ni Mungu ndani ya yule kiongozi ambaye amesimamishwa mbele nini, ambaye amesimamishwa mbele yako.
ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako
Ukiyasikiliza yote ninayo yanena mimi Mungu ndani ya yule malaika, ndani ya yule mtumishi ambaye amesimama pale, mimi ndipo nitakuwa adui wa adui zako.
na mtesi wa hao wakutesao.
Ina maana Mungu atapigana na watesi wako, Mungu atapigana na maadui zako, Mungu atapigana na wote wanaokuloga, wanaokufunga, wanaokuchezea maisha yako. Yaani maadui wote kwa ujumla ambao ni maadui zako wewe watageuka kuwa maadui za Mungu. Mungu atapigana nao. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mungu atapigana nao wale kupitia wewe utakapozifuata sheria za Mungu, utakapofuata yale unayoelekezwa na nani? Na Mungu. Mungu anapokuelekeza ndani ya yule mtumishi ambao jinsi kama jinsi ulivyosoma hapa, ndani ya yule mtumishi, maana ndani yake Mungu anakuambia niko mimi, kama jinsi ilivyoandikwa hapa, ndani yake niko nini? Niko mimi. Na maana Mungu hapo anaongelea Musa. Na maana ndani ya Mungu, ndani ya Musa ipo nani? Mungu.
Kwa wale wana wa Israeli wakimfuata, maana walikuwa wanaongelea hapo wana wa Israeli wakimfuata Mungu ndani ya Musa, wakamuelewa Mungu ndani ya Musa, maneno aliyokuwa anaongea Musa wakayakubali, wakayatendea kazi ya maneno ambayo Mungu alikuwa anaongea ndani ya Musa, Mungu ndipo atafanyia kwao, kwa sababu ameyakubali maneno ndani ya mtumishi wake Musa. Kwa Mungu atayafanya ya kwao. Yale maadui atapigana nao Mungu. Watesi wote Mungu atapigana nao, maana wewe huwezi. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni habari ya Musa na wana wa Israeli. Leo hatumuoni Musa kwa akili za kibinadamu. Leo tunachukua tu historia yake hapa, lakini historia tusaidii. Leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni Zumaridi anayetuongoza, tunamwona Mungu ndani yake. Ndio tunamuona, ndio anatuongea katika ndoto zetu, ndio anatuelekeza, anatutenga na dhambi, anatuonya hivi tuache hivi, tuache hivi. Ni Zumaridi, sio Musa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena Mungu chini ya jua. Kwa hiyo tukimsikiliza Zumaridi, tukayasikiza maneno yake anayoyaongea, tusiende kinyume na mafundisho yake, tukayafuata maelekezo yote ambayo mfalme anatupa, ndipo Mungu sasa ndani ya mfalme atakuwa adui wa adui zetu, atakuwa mtesi wa watesi wetu, atakuwa atapigana na maadui nini zetu. Mungu aliye ndani ya nani? Ya mfalme Zumaridi atapigana nao. Hapa Mungu ndani ya Musa, waliomkubali Musa alipigana nao. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Endelea.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako,
na kukufikisha kwenye Mwamori
atakufikisha kwenye Mwamori, Muhiti, Mperizi, Mkanani, Muhivi, Myebusi, nitawakatia mbali.
na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usiisujudie miungu yao.
Subiri pale nifafanue. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ina maana hao wote hizi kabila za watu wa zamani. Ni kama leo Msukuma, Mchaga, Mhaya, nani, ina maana ni kabila za wale watu. Muhiti, Mperizi, Myanuni, si nani, hizi ni kabila. Kwa Mungu alikuwa anaongea sio kipindi hiki. Aliongea kipindi hiki utampata Mperizi. Utampata Myanani? Myebusi utampata. Leo utampata Msukuma, Mchaga, Mhaya, Mkongo, mnani, lakini hao watu wa zamani hawapo. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ina maana Mungu alikuwa anaongea kipindi cha Musa na hizi kabila za watu wa kipindi cha kale. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo sasa ukimwamini Mungu, alikuwa anawaambia wana wa Israeli, sio sisi. Ukimwamini Musa, maelekezo yake yote yaliyokupa kayaamini, Mungu atawakatia mbali maadui hizi kabila za watu. Awe amekufunga Mchaga, awe amekufunga nani Mhaya, awe amekufunga si Msukuma, awe amekufunga mtu wa kuvuka maji, awe amekufunga mtu nani. Ina maana Mungu wote, kama ni kabila yoyote iliyokufunga wewe, Mungu atakatilia mbali endapo utafuata matakwa ya Mungu ndani ya kiongozi alikabidhiwa mamlaka na Mungu, mwenye mamlaka ndani yake. Mtumishi wa Mungu ambaye ana mamlaka ndani yake, ambaye ana roho wa Mungu ndani, ukimfuata, ukifuata maelekezo kama jinsi ilivyoongelewa hapa, ukifuata maelekezo, ukifuata njia zote, ukifuata kile kitu ambacho Mungu anakisema ndani ya kiongozi yule, Mungu ndipo atapigana, atavunja nguvu za maadui zako, atapambana na maadui zako, atapiga kila maadui. Atukuzwe mfalme. Ndivyo ilivyo leo kwa mfalme nani? Zumaridi. Hapa alikuwa Musa. Musa tunamweka pembeni, maana yeye ameshamaliza kazi na wana wa Israeli wameshamaliza kazi, hatujui waliompokea ni nani na waliomkataa hatuwajui. Leo tuna kiongozi wetu ambaye tunamuona, ambaye leo ni Zumaridi, na Mungu yuko ndani nini yake, na Mungu yuko ndani yake. Kwa tukimfuata mfalme Zumaridi, mafundisho anayotupa, muongozo anayotuelekeza, anapotukemea dhambi tunakubaliana naye, Mungu ndipo atashughulika na maadui zetu, maana tutakuwa tumemsikiza yeye ndani ya kiongozi wake. Kwa atapigana na maadui, atapigana wote na wanyang'anyi, awe Msukuma alikuloga, awe Mchaga alikuloga, awe naye kuchezea, nyota alifunga, awe ni nani, yani wa kabila zote, Mungu atawateketeza.
Usiisujudie miungu yao
Usisujudie miungu yao wala usitumikie.
wala kuitumikia.
Maana yake nini? Miungu yao aende anayekufunga wewe, anayekuloga wewe, anatumia uchawi wa bibi yake, Au anakwenda kwa waganga kienyeji, anakutumia madawa, hayo ni mamiungu. Kwa hiyo Mungu anaposema usisujudie, usiende na wewe kwa mganga kumlipiza. Kama na mimi niende nikachukua nguvu za giza na mimi nimloge. Na mimi niende kwa mganga nivuke maji na mimi nimloge. Labda nivuke sijui mto na mimi nimloge. Mungu amesema usisujudie miungu yao. Unapoenda kuchukua madawa ya kienyeji na mrudishe maana umesujudia miungu yao. Atukuzwe mfalme. Ina maana umefanya ambacho wamekifanya wao, wamekuloga kupitia nguvu za giza. Na wewe unaenda kuchukua nguvu za giza unawaloga. Mungu anasema kama usisujudie miungu yao. Miungu yao ni nguvu za giza wanazozitumia, wewe usiende kule. Wewe njoo kwa Mungu, tulia kwa Mungu, ataangamiza yeye Mungu. Amina haleluya. Tulia mbele za Mungu, Mungu ndiye atakayewaangamiza yeye. Usiende kutumia nguvu za giza na kulipisha kisasi kupitia uchawi. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia. Simama mbele za Mungu katika hali ya utakatifu, shika sheria za Mungu kupitia kiongozi wako unayemuona. Hapo ndipo maadui zako Mungu atawapiga, atateketeza, utabaki unga.
Wala usitende mfano wa matendo yao,
Wala usitende mfano matendo yao. Utukupenda ushirikina, achana nao. Wewe zama kwa Mungu tu. Mungu ndiye atakayejibu. Mungu ndiye atakayeenda ataenda kuwalarua kule. Usitende matendo ya mfano wao. Yeye Mungu atakutendea wewe. Wewe zama katika mkono wa Mungu, Mungu atakujibu. Atarudishia. Utaanza kuona mapigo moja baada ya mwingine anapigwa ambaye ni adui yako na Mungu.
bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Atukuzwe mfalme. Utaangamiza nguzo zao. Nguzo zao na maana ni nguzo zao. Unajua unapokuwa unapenda nguvu za giza, umeegemea kwenye nguzo ya uchawi. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo utaangamiza mipango yao na nguzo zao utazivunja. Utavunja mipango yao yote. Amina. Ukisujudia miungu yao utaangamiza nafsi yako. Ndivyo ilivyoandikwa. Ukisujudia miungu yao utaiangamiza nini? Nafsi yako. Lakini ukisimama mbele za Mungu, nguzo zao utazivunja. Ukimshika Mungu utavunja nguzo zao wanazozitegemea za uchawi, wanazozitegemea za uganga, za kutuma mapepo, za kutuma manini makafara yao. Nguzo wanazozishika kwa baada ya kukuloga wewe utazivunja. Ukifuata mambo yao unayofanya ukaenda kwa waganga, utajiteketeza wewe. Kumbe wewe unapaswa udili na Mungu, usimame mbele za Mungu na uwe mwaminifu na ufuate malaika ambaye ni mtumishi wa Mungu aliyoko mbele yako, anayekutangulia, atakufikisha. Atakufikisha. Amen. Malizia.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Mtamtumikia Mungu na Mungu atakutendea makubwa. Umeona, ukimtumainia atakutendea mambo makubwa na ya ajabu, na utamtumikia, maana utamuona, utaanza kushuhudia, utaanza kuambia watu, nimemuona Mungu wa Zumaridi amenitendea mambo ya ajabu, maadui zangu amenifukuzia wote, hakuna hata mmoja anayenisogelea, hakuna hata mmoja anayeniroga, hakuna mmoja hata anayenifanya mabaya. Umeona, utaanza kushuhudia habari njema za ufalme wa Mungu ambazo Mungu amekutendea, kwa sababu ulisimama kwa Mungu, ukayashika ya Mungu, ukayafuata ya Mungu, yote maelekezo ya Mungu ukayafuata. Atukuzwe mfalme. Kisha Mungu anakuambia nitakubarikia maji yako, mafundisho yatabarikiwa. Unakuwa unapata. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Atabariki mpaka kazi zako na atakuondolea ugonjwa uliomo ndani yako. Atakutolea shida kwa sababu umemsikiliza yeye. Atakutolea magonjwa kwa sababu umemsikiliza yeye ndani ya kiongozi. Kumbuka sentensi ya kwanza tumeanza nayo. Malaika ukimfuata atakufikisha mpaka sehemu unayotaka wewe. Atakutolea matatizo, magonjwa, Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Atakutolea ugonjwa, Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Atakutolea maadui, atapeperusha, Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Endapo utasimama. Hao walikuwa wanaambiwa ni wana wa Israeli, walikuwa wanaambiwa na Mungu kupitia Musa. Leo nakwambia mimi, Mungu kupitia Zumaridi, nakwambia hapa, ukiyafuata ya Mungu utaondolewa ugonjwa. Mungu atatoa matatizo ndani yako. Ukiwa Na msimamo mbele za Mungu, atatoa magonjwa ndani yako. Ukiwa unasimama mbele za Mungu atakutolea maadui. Nguzo zote za watesi wako zitavunjwa. Awe ni Msukuma na uchawi wake Kisukuma utapigwa. Awe ni Mrangi, uchawi wa Kirangi utapigwa. Awe ni Muhaya, uchawi wa Kihaya utapigwa. Awe ni Mfipa, uchawi wa Kifipa utapigwa. Awe ni Mkongomani, uchawi wa Kikongo utapigwa. Awe ni Mburundi, uchawi wa Kiburundi utapigwa. Yaani uchawi wote, awe ni mchawi wa Zaire, uchawi wake Mungu atauvunja vunja mbele yako, maana umefuata mafundisho ya nani? Ya Mungu ndani ya kiongozi wako aliko mbele yako. Kwa hiyo unakuta sasa Mungu anakufikisha kwenye baraka. Umeona? Kwa sababu umefuata kiongozi. Unakuta Mungu anakufikisha kwenye mafanikio kwanza hapa duniani, kisha anakufikisha katika ufalme wa nani? Wake, kupitia kiongozi ambaye ana malaika ndani yake. Umeelewa mtumishi wa Baba? Umeelewa?